لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له ولا نظير له ولا ند له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1440, mwaka huu una historia kubwa sana katika uanzilishwaji wake. Sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, kuna kipindi alimwandikia barua Al-Faruq Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili wa Bwana Mtume. Katika barua yake kulikuja baadhi ya nas zilizokuwa zikibainisha mkanganyiko wa barua wanazozipokea kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Umar. Akamwambia hivi: ya Amir al-Mu'minin, innahu tasiluna ba'du kutubik au kutubuk, tasiluna kutubuk laysa laha tarikh, barua zako zinatufikia hazina tarehe. Sasa unapolizungumzia jambo ambalo limepita, tunakuwa tunakanganyika, tunashindwa kufahamu nalizungumzia jambo la siku gani, mwezi gani, wakati gani, kwa sababu barua zilikuwa hazina tarehe. Imagine mtu atakuletea barua haina tarehe, alafu ukaikuta kwenye drawer yako baada ya muda, utajua hii ni mjaribu. Basi ndio vitu kama hivi vilikuwa vinatokea, kwa sababu Waislamu walikuwa hawana taarikhi, date ya kuarikh barua zao. Sasa tasiluna kutubuk laisa fiha tarikh. Na vipi walikuwa wakijua mambo? Kaifa kanu yuarikhuna kutubahum au risalatihim, tarehe zao ilikuwaje? Ilikuwa watu wakiarikh barua zao kwa matukio. Kama atakwambia mwezi ule uliopita kulikodondoka mbuyu mkubwa, watu watajua mbuyu mkubwa ulidondoka wiki mbili zilizopita. Yaani matukio yale yanayotokea ndio tarehe zinanasibishwa na yale matukio makubwa makubwa. Kila mmoja anakuwa anataka kujua kutokea wakati ule mpaka leo kumepita kiasi cha muda fulani. Ndio maana tunaambiwa Mtume alizaliwa katika mwaka wa ndovu, kwa sababu siku 50 kabla ya kuzaliwa Mtume ndipo jeshi la Abraha lilipokuwa na nia kuja kuivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo ukisoma katika history tunaambiwa ulida Rasulullahi amal fil, Mtume kazaliwa katika mwaka wa tembo au wa ndovu. Sasa wakati Abu Musa anampelekea barua Amiri Mu'minin kwamba barua zako zinatujia hazina tarehe, kuna umuhimu wa Waislamu kuwa na tarehe yao. Umar akakusanya watu kushauriana nao. Uislamu huu ndo mwendo wake, Wa amruhum shura bainahum, mambo yao mengi huwa wanatakiwa washauriane. Sasa kama yeye kiongozi hakuwa dikteta, hakuwa mustabidun birrai na liliona ndilo sahihi, no, anawakusanya watu, hebu nipeni ushauri wenu, tufanye nini kuhusu suala la tarehe ya Kiislamu. Wakatoa rai baadhi yao wakasema, nuarikhu kama yuarikhu ar-Rum wal-Furs, sisi tuwekeni tarehe kama ya Marum na Mafursi wanavyoarikhi. La, tusiwafuate hawa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapendi sisi tuwafuate watu fulani fulani, na hawa watu itikadi zao, mambo yao, na sisi ni tofauti. Tusiwafuate hawa watu, tuanzilishe tarehe yetu ya Kiislamu. Hili lilikuwa baada ya miaka 17, kati ya miaka 17 na 16 katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad, yaani mwaka wa 17 au 16 ndio yalitokea haya. Nasema katika hijra kwa sababu baadaye ndio tarehe ikawekwa ndio ikajulikana. Ndio katika utawala wake Sayyidina Umar ilikuwa ni mwaka wa 3 au wa 4 tokea kuingia katika ukhalifa, mwaka wa 3 au wa 4. Kihistoria ni mwaka 16 au 17 baada ya hijra ya Bwana Mtume ndio jambo hili likatokea, kikao kikakaa. Wako waliosema tuchukue katika mabath bi'thatun nabii, iwe ndio tuanzie pale kuhesabu tarehe yetu tokea Mtume alipopata utume pale katika Jabal Hira, tuanze pale kuhesabu tarehe yetu. Wengine wakasema bora tuanzie alipozaliwa Mtume. Mtume alizaliwa katika mwaka 570 au 71 katika miaka hii tunayohesabu ya miladia. Kwa hiyo tuanzie pale hesabu yetu ya Kiislamu, tuondokee hapo. Wengine wakasema no, bora tuanzie katika hijra ya Bwana Mtume kutoka Maka kwenda Madina, tarehe yetu ianzie pale, na mwezi wa kwanza huo mwezi wa Muharram, kwa sababu ndio mwezi ambao watu wametoka kutekeleza ibada kubwa ya haji, mwezi wa Dhulhijja. Umar akalikubali hili akasema, inna hijratahu kana fariqan baina alhaqqi walbatil, hijratu nabii farraqa baina alhaqqi walbatil. Hapo mmeashiria jambo muhimu sana. Tusianzie katika bi'tha wala katika maulidi ya Bwana Mtume kuzaliwa kwake, tuanzie kuandika historia yetu tokea alipohama Mtume kutoka Makka kwenda Madina, kwa sababu hijra yake Mtume ilikuja kupambanua kati ya haki na batil, na ndio maana daulatul islamiyya alula inba'athat min madinatihi, min madinati almunawwara, dola ya kwanza ya Kiislamu ilianzia Madina. Kwa tuanzie hapo. Historia yako wewe Muislamu ni vizuri sana uifahamu kwamba leo tunahesabu mwaka 1440, iliasisiwaje, ilianzaanza vipi? Ni vizuri watoto wetu wa Kiislamu wakajitambua. Ndugu zangu, makafiri wa Maka walimpiga sana vita Mtume Muhammad. Ikafika pahali miaka 13 aliyoishi Mtume Maka ndani ya risala, miaka 13 yote ilikuwa ni sibabun wa shataim min Quraish, matusi, gomvi, vita, balaa kutoka kwa Makuraish, miaka 13. Kwa hiyo mwaka 13 mwisho mwisho, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka akafanya hijra. Kwa hiyo Maka kakaa miaka 13, Madina kakaa miaka 10. Risala yote Bwana Mtume ni ndani ya miaka 23. Ilikuwaje mpaka akaondoka Maka? Hijra yake Bwana Mtume ilikuwaje? Na kwa nini ilichagua Madina? Walikaa watu bunge, na bunge la makafiri lilikuwa katika jumba la Qusay ibn Kilab.
Maarufu katika history inaitwa Darun Nadwa, jumba la mikutano. Unajua bungeni ni pahala ambapo mambo mengi yanayohusu nchi yanatoka pale, mapango ya sheria, kuna somo budget, kuna vitu vingi vinatokea pale, watu wanawakilishwa pale, sauti yako wewe mwananchi inatoka pale. Sasa kuna vitu kama hivi ambavyo vilikuwepo wakati huo, walikuwa na jumba lao linaitwa Darun Nadwa. Abu Sufyan, Abu Jahl, Utba, Shaiba, hivi ni vigogo katika sanadidu Quraish wakati huo, ndio wamo katika jumba hili, na wengineo wengi wamekaa. Lengo lao wanaulizana, tumfanye nini huyu Muhammad? Tumeshachoka kutukaniwa miungu wetu, kufarikisha watu wetu. Leo watu wanaondoka hapa, lakini hatari bado ipo maadamu yuko hai. Sasa toeni rai zenu, tufanye nini? Umuhimu wa kikao hichi utakudhihirikia ndugu yangu Muislamu kwamba hakikuwa kikao cha kawaida kwa watu waliohudhuria, kwa sababu pahala hutukuka na upata ukubwa na haiba kutokamana na mahudhurio ya watu fulani. Waarabu wanasema almakanu bilmakini, yani pale pahali hutambuliwa na kutukuka kwa sababu yupo mtu fulani ofisini pale. Akiwa mtu fulani, mambo yetu yote yatanyoroka kwa sababu ya hikma zake na busara na namna anavyowatenda na kuhandle watu. Sasa kikao hiki cha Darun Nadwa alihudhuria Abu Jahl, kahudhuria Utba na Shaiba watoto wa Rabia, kahudhuria Abu Sufyan. Zaidi ya yote alihudhuria Iblis laanatullahi, katika sura ya mtu mzee, mtu mzima. Walipomwona njiani, barabarani, fika mlangoni, wakauliza mani shaykh, huyu mtu mzima huyu ni nani? Mbona sisi hatumjui katika watu waliohudhuria hapa? Asije mtu hapa akachukua siri zetu akapeleka kwa Muhammad. Mani shaykh? Akasema shaykhun min ahli Najd, mimi ni mtu mzima kutoka Najd. Samia ma ta'abtum lahu, yeye kasikia mna kikao leo. Wa hadhara liyasmaa ma taqulun, na yeye kahudhuria kwa sababu hiyo ajenda inamhusu na yeye, kwa sababu ni kuondoka Mtume Muhammad, na yeye ndio adui yake nambari moja. Kwa hiyo yeye yanamhusu na yeye. Kwa hiyo hadhara liyasmaa ma taqulun, amehudhuria apate kusikia rai zenu. Wa asa an la ya'dimakum minhu rai, pengine na yeye atatoa rai. La ya'dima minkum ra'yun wa nusi, kuna nasaha, kuna rai, pengine na yeye atatoa. Kwa hiyo mimi nimekuja ni mwenzenu. Rai zikatoka pale mbalimbali, wapo wanasema bwana, tusishughulishwe na huyu mtu, tumfunge. Wengine wakasema kumfunga sio solution. Hata tukimfunga huyo, watu wake wakimtembelea, yale maneno wanayosema watu wake watayachukua, watayapeleka katika jamaa huko, yataendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tusimfungeni, sio solution. Mmoja akasema basi tumtoe katika nchi yetu, tumpeleke mbali na sisi. Tukishapeleka huko sisi tutastarehe, tutapumua. Nimesema hata tusimpeleke katika nchi ya mbali, hiyo sio solution, kwa sababu huko atakapokwenda ataunda jeshi, atakuwa na watu, atakuwa na dola, alafu atarudi na hasira zake, atatupiga vita huyu. Kwa hiyo kumwondoa katika hii nchi pia sio solution. Abu Jahli akasimama akasema, kuna rai naona hamjaigusa, labda mnaogopa ogopa hivi. Rai gani? Akasema, rai yangu, nakhudhu min kulli qabilatin shaban nu'tihi sayfan sariman, tuchukue katika kila makabila yetu hapa kijana mmoja, tumpe upanga mkali, alafu tuivamie nyumba ya Muhammad, fayadribunahu darbata rajulin wahid, kila kijana yule apige darba moja kumpiga Muhammad, naktuluhu, tumuue, fa idha qatalnahu starahna minhu wala yastati'u banu Abdi Manaf, hawatoweza muharabatana, kutupiga vita sisi sote, kwa sababu wakiuliza kauawa na nani? Kauawa na makabila wote, kila mmoja kashiriki pale, mmoja mmoja anapiga. Sasa kama sisi sote ndio tulomuua, wataweza kutupiga vita sisi sote?
Bali tuwe hela kidogo kidogo, tutakuwa tumemaliza Muhammad. Hiyo ndo rai yao. Iblisi akasimama akasema, lillahi darruk inna hadha la rabbi, lillahi darruk, maneno yanafurahisha. Hii ndio rai, hii ndio rai, ikhtiyari, hii ndio rai. Ibilisi anampongeza Ibilisi mwenzake, min aljinnati wannas. Wakati maneno haya yanazungumzwa katika Dari Nadwa, Mwenyezi Mungu anamtonya mtume wake, anampa leakage, anampa habari zinavyoendelea. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wakumbuke wakati walipokaa bungeni wanafanya vitimbi vyao vya kukutoa au kukuua au kukufunga, na wanapanga mambo na Mungu anapangua. Yamkuruna wa yamkuru Allah, wao wanafanya vitimbi vyao na Allah anatengua vitimbi vyao. Wallahu khairul makirina, na mbora wa kutengua vitimbi vyote ni Allah. Wanakuua lakini hawapati. Fa inna lailata lailatul hujum la tabit ya Muhammad ala firashika allati kunta tabitu alayha. Jibril yonasha, usilale katika godoro lako ulokuwa unalala usiku wa leo, ni hatari, usilale. Mtume akamwambia ndugu yake Ali ibn Abi Talib, Ali, lala wewe chumbani kwangu, kitandani kwangu, godoro kwangu, jifunike na shuka yangu, sababu leo nataka kunishambulia. Na Ali akamwambia Mtume, sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Hakumwambia Muhammad, unataka kunifanya mimi chambo, wewe unaondoka alafu nilale mimi, mambo haya yatakuwaje? Walikuwa wanamhami Bwana Mtume, ni bora kuliko nafsi zao na wake zao na watoto wao na mali zao. Wenzetu walimhami hivi Bwana Mtume, sisi tutamhami vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alikakubali, kalala katika godoro alilokuwa analala Mtume, kajifunika shiti alilokuwa anajifunika Mtume. Watu wakichungulia hivi katika shukuki babu, wanampata mtu kalala, za Muhammad yumo ndani. Wameizunguka nyumba yake, wanapanga mikononi mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka, wameshaizunguka nyumba. Fawaja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wasomea aya hiyo wakapata usingizi mzito, akawamiminia mchanga juu ya vichwa vyao. Mtume akatoka bila wao kumuona. Wakipata suka, wakiamka wanakuta wakati umekwenda, wakichungulia mtu yumo ndani, kumbe siye Mtume kishatoka zamani, yule ni Ali ibn Abi Talib. Wakiingia ndani, wakimfungua nguo ile, wanampata ni kijana Ali ibn Abi Talib. Mtume huyo wapi anaelekea Rasulullah? Nyote mnajua kwamba alikwenda katika Jabal Ath-Thauri, alikaa kwa muda wa siku 3 katika jabali, na Abu Bakri akawa na wasiwasi kwa sababu walioahidiwa ngamia 100 wakikileta kichwa cha Mtume akiwa hai au akiwa amekufa, walifika mpaka katika sehemu ambayo Mtume na Abu Bakri wamejificha. Abu Bakri akawa na wasiwasi, akamwambia Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana. Wako juu ya jabali, Mtume na Abu Bakri wako chini. Anasema akitizama tu mmoja wao chini ya nyayo zake, yani kwenye miguu yake hii, watatuona. Mtume akamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakri, ma dhannuka ithnaini llahu thalithuhuma. Abu Bakar, mimi na wewe ni wawili, lakini hatuko wawili, Allah ni watatu wetu, yuko pamoja nasi, hakuna atakayetuona. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa'anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha.
Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Katika Sura At-Tauba Allah anawaambia waumini, msipomnusuru Muhammad, Allah kishamnusuru zamani alipotoka yeye. Wakati walipomtoa makafiri wawili, wa pili kati ya watu wa wawili, sasa anazungumziwa Abu Bakr. Indication hapa inamtaja Abu Bakr as-Siddiq. Wako ndani ya pango, anamwambia rafiki yake, urafiki ambao Mwenyezi Mungu kaukubali, kwa sababu ni urafiki ule zaidi ya friend in need is a friend indeed, ni zaidi ya huo urafiki wa Mtume na Abu Bakr. Allah hakomenti juu ya kitu batil, la yaktubu ala al-batil, wala hakiri kitu cha batil. Makafiri walipoulizwa kwa nini mnaasi, wakasema tuliwapata wazee wetu katika hali hii na Mungu ametuamrisha kufanya hivi, kwa nini mnafanya machafu? Wajadna alayhi abaana wallahu amarana, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufanya hivi. Wanasema mambo mawili ndio yanatufanya sisi tuzini, tufanye machafu yote. Nini? Tumewapata wazee wetu wanafanya na Mungu ametuamrisha kufanya hivi. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Allah kukomenti, waambie Mwenyezi Mungu haamrishi machafu, lakini hakulikomenti la kuwapata wazee wao, kwa sababu ni kweli wamewapata wazee wao katika hali. Hakulikomenti lile Allah akasema waongo hawakuwapata wazee wao katika hali yao. Kalikomenti ile ambalo sio la sahihi, waambie hao Mwenyezi Mungu haamrishi watu wafanye machafu. Hilo la kufanya machafu sio kweli, lakini la wazee wao kwamba wamewapata kweli, wamerithi hayo wazee wao. Allah akisema huyo ni rafiki yake, ndio urafiki kaukubali Mwenyezi Mungu wa Abu Bakr as-Siddiq. Asitoke mtu akamlani Abu Bakr, akamtukana Abu Bakr, atakuwa anamkosea heshima. Sio Abu Bakr kamkosea heshima kwanza Mtume, kwa sababu kamwambia Mtume, kumbe hukujua marafiki wa kuandamana nao. Kamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katoka katika pango baada ya siku tatu. Amir ibn Fuhaira mtumishi wa Abu Bakr, Abdullah ibn Urayqit daliluhuma, anawaonyesha njia, na mtume mwenyewe na Abdullah ibn Abi Bakr anawaletea habari kunaendelea nini huko, na Asma bintu Abi Bakr dhatu nitaqain anapeleka na kurudisha chakula, habari zote za Maka. Mwanamke mwenye ujauzito ana mimba mwezi wa 9, alikuwa analipanda Jabal Thawr, na Jabal Thawr ni refu, mwezi wa 9, kwa sababu mimba yake hii alikuja kuizaa Asma alipofika Madina, kumzaa mwanawe anaitwa nani? Mtoto wa Zubair ibn al-Awwam, mtoto wake Abdullah ibn Zubair, mtoto wa Asma Abdullah ibn Zubair, ambaye lao angekuwepo pamoja nasi hapa msikitini ungesema tuna mzee wa umri wa miaka 1440, kwa sababu yeye hasa ndo tarehe ya Kiislamu. Yeye Abdullah, yeye anafika Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika Madina, ndo umri wake yeye, ndo hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Makafiri na Mayahudi wakasema hapa tutawaroga, hawatozaa mtoto wa kiume, madamu wamepiga Madina hawatopata mtoto wa kiume. Na kweli ikawa kila wakati anazaliwa mtoto wa kike, anazaliwa mtoto wa kike. Baadhi ya watu wakakaribia kuamini maneno haya, lakini baada ya muda Abu Bakri anambeba mjukuu wake anampeleka kwa Mtume, ambaye Rasulullah, nimezaliwa mtoto wa kiume, huyu hapa, mpe jina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi sana, ndio huyo Abdullah ibn Zubair, ambaye historia yake ni kubwa sana. Ndugu zangu, niwape nubdha kidogo ya mji ambao Mtume alihamia, mji wa Madina. Huu mji una fadhila kubwa, na hongera kwa mahujaji akiwemo shekhe wetu ambaye na yeye mwaka huu alhamdulillah amekuwa miongoni mwa wageni wa Allah na ndugu zetu Waislamu wote.
Waliofika katika mji wa Madina na mji wa Maka. Hii miji ni tukufu. Mji huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuuzungumzia mji wa Madina, kwanza kwamba una mapenzi makubwa sana Mtume na mji wa Madina. Alipokuwa anatoka Maka, alipofika katika soko la Ukadh, akazunguka akautizama mji wa Maka, asema innaki ya Makka ta'lamina annaki ahabbu albiladi ilayya khairu biladi llahi ila Allah, wewe ni mji upendezao sana kwangu, ni mji wa heri kwa Allah, ni mji anaopenda Allah, unajua wewe Maka. Walaula anna qaumaka akhrajuni lama kharajt, kama si hawa watu kunitoa kwa nguvu nisingeondoka mimi Maka. Mtume mwenyewe kasema maneno haya. Kwa sababu ndugu zangu, usisikie mtu ni kwao, mtu kwao. Qur'an inasema walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Sikiliza mambo mawili haya. Lau tungewaandikia na kuwafaradhia kwamba uweni nafsi zenu, mtu acommit suicide, jiue, kwamba ingekuwa ni jambo la faradhi sasa watu kujiua. Nani anapenda kufa? Ukiona mtu anataka kufa, anataka shortcut ya kuondoka dunia, ujue ni kwa psychologically disturbed. Lakini hamna mtu anataka kufa. Ndio maana ukipata njaa unakimbilia jikoni, ukiumwa unakimbilia kwa daktari. Kullu makhluqin harisun ala alhaya, sote tunataka kuishi, mpaka wadudu chungu wanaongea, ya ayyatuha an-namlu, ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashkurun. Mpaka wadudu wanajua what is life, wanaambiana ingieni katika mashimo yenu, asikukanyageni Sulaimani mkafa, mtakosa maisha. Sote tunataka kuishi. Anasema tungewaambia watu jiueni au tokeni katika miji yenu, tokeni makwenu, asingefanya mmoja wao isipokuwa wachache. Kwa nini anasema hivi Allah? Kwa sababu mtu kuondoka kwao ni mzigo. Unaona, kuna baadhi ya watu wanakataa mpaka kazi za maana kwa sababu hawezi kuondoka nyumbani. Kaondoka miezi miwili mitatu, anarudi, kuna nini? Ah, siwezi. Ana homa yani, mpaka hata Muhajirini walipofika Madina walikuwa wanapata homa, akina Bilali waliumwa wote, malaria na nini. Mtume kaiombea dua, Allahumma habbib ilaina almadina, kaiombea dua Madina kama habbabta ilaina Makkata au ashad. Ya Rabbi, tufanye tuipende Madina kama tulivyoipenda Maka au zaidi. Ndio maana ulama ulijtimai wanasema ukimwona mtu ameumwa, madaktari wameshindwa kumtibu hospitali zote hajapona, kama yuko mbali na kwao, mwelekezeni uso wake kwao, amwambie bwana, nenda nyumbani, huko atapoa, kwa sababu nyumbani ni nyumbani, nyumbani kuna mambo mengi. Sasa leo mtume wanamuondoa na Mwenyezi Mungu kamwambia, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Anta hillun, ulama tafsiri wameitafsiri hili kwa tafsiri nyingi. Moja katika tafsiri, wewe ni mwana halali wa nchi hii. Hillun, wewe ni halali, ni mkazi halali wa nchi hii, wa mji huu. Anta hillun, yani ni halali peke yako wewe kubeba silaha katika mji huu. Hillun kwa tafsiri nyingi walizotafsiri wanachuoni. Kwa hiyo Mtume sala salam kaondoka akiwa mzito, akiufikiria mji upendao sana, lakini alipofika Madina akasema, Allahumma habib ilaina almadina, huu ni mji ambao ya Rabbi ufanye tunaupenda sana. Bali ile sahaba Mtume Anas ibn Malik anasema, kana idha kharaja min asfarihi wa qadima min asfarihi, Mtume alikuwa akienda safarini, sasa anarudi Madina, fa idha raa darajati almadina, wa fi riwaya idha raa jidarati almadina, alikuwa akianza sasa akiona tu majumba ya mji wa Madina, au naqatahu ay harakata haraka, alikuwa akimpiga Kwa miguu yake kumharakisha ile ngamia wake. Sasa tumeshafika home. Yani ukiona sasa Madina ile walikuwa wanafanya haraka haraka na furaha, yani watu waliipenda Madina kweli kweli, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akirudi safarini wanaiona Madina ile. Sasa ile hamu ya kurudi nyumbani inakuwa kubwa, vipando vinaharakishwa. Bali anasema masahaba walikuwa wakianza kuvuna tende zao, zile tende za mwanzo mwanzo walikuwa wanazibeba wanazipeleka kwa Mtume, anamwambia Rasulullah, tayari mazao yetu yameshaanza. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaishika, fa yakhudha thimara, na yakamata matunda, anasema Allahumma barik lana fi madinatina fi thimarina fi sa'ina fi muddina, ya Rabbi tubarikie katika mji wetu wa Madina, katika pishi yetu, katika kibaba chetu. Kisha anasema anamtafuta mtoto mdogo kama yule katika wadogo hapa, anamwita, anampa yale matunda. Mji wa Madina ukabadilisha jina, ulikuwa ukiitwa Yathrib. Yathrib maana yake ni kitu cha huzuni na dhiki na jeke jeke. Mtume akasema no, ni Taiba. Huu mji unaitwa Taiba, mji mzuri. Watu wakauita Madinatu Rasulillah, mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa fadhila zake, Masihi Dajjal hatoingia Makka na Madina. Dajjal hawezi kuingia kwa sababu Mwenyezi Mungu Mtume kwa hadithi ya Mtume ataweka walinzi katika malaika yahrusanihima, wakichunga miji mitukufu hii ya Makka na Madina, haitoingiliwa na Dajjal. Fadhila za miji hii ni haram, ni baladul haram. Kama ilivyo haram Makka, Madina vile vile ni haram. Mtume anasema katika hadithi ya Rab, inna Ibrahima abduk wa nabiyuk wa khaliluk, Ibrahim ni mja wako, mtume wako, rafiki yako. Wa innahu harrama Makkata, huyo Ibrahim kaitukuza Makka. Wa ana uharimu almadinata kama harrama Makkata, na mimi naitukuza naifanya mji wa Madina ni haram kama ilivyofanya mji wa Makka ni haram, kwa dua ya Nabii Ibrahim. Atakayetaka kufanya jambo baya katika mji wa Makka na Madina, ndani ya Madina Mtume anasema man ahdatha fiha au awa muhdithan, mwenye kuzua jambo la ubaya katika mji wa Madina, yani kufanya jambo silo la dhulma, la jeuri, la ndani ya mji wa Madina, au akamkumbatia, akamficha, akamhifadhi mtu anayetaka kufanya ubaya katika mji wa Madina, Mtume anasemaje? Fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, ana laana ya Allah na malaika na watu wote. La yaqbalu Allahu minhu yawma alqiyamati sarfan au adlan, Mwenyezi Mungu hatoikubali sunna wala faradhi kutoka kwake siku ya Kiyama. Hii miji hii sio miji ya kawaida, Makka na Madina. Bali Mtume anasema man istataa an yamuta fiha falyamut, atakayeweza kufa Makka au Madina na afe. Na hii haina maana kwamba watu wakajiue kule kama yule aliyojirusha katika haram, lakini Mtume anasema kufa Makka na Madina kuna fadhila. Fa inna rasulallahi yashfa'u, Mtume atamshufaia na kumwombea man mata biha, atakayekufa katika mji wa Madina. Ndio maana Sayyidina Umar alikuwa akisema katika dua yake, Allahumma rzuqni shahadata fi sabilik, ya Rabbi niruzuku shahada katika njia yako, yani nife shahidi. Kisha anasema waj'al mamati fi baladi nabiyik, tena ujalie kifo changu kiwe katika mji wa mtume wako. Mji gani huo? Mji wa Madina. Tunaona katika Hijjatul Wadaa, Sa'd ibn Abi Waqas alipokuwa mgonjwa anaumwa, akamzuru Mtume, akamwambia Rasulullah, la uridu an amuta fi baladin alladhi hajarta minhu, ya Rasulullah, sitaki kufa katika mji ambao wewe umehama. Hakutaka kufa Makka, anataka akafe katika mji ambao kahamia Mtume. Kilio chake akisema, Sa'd ibn Khawla kafa hapa, mimi sitaki kufa hapa. Mtume naye alikufa Madina, alizikwa huko. Omar anasema ya Rabbi, nizikwe Madina. Ndio mmoja katika ulamaa wakubwa aliyetunga vitabu vingi na vyenye maana, aliwahi kusema katika mwisho wa maneno yake kwa kuomba dua, Ilahi, anasema Mola wangu, nipe katika uongofu ambao utanipa kutoka kwako kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilahi najina bihadyi al-Mustafa maula al-jami', tuongoze kwa uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa wote. Kisha mwisho akasema wahabli fi madinatihi qararan thumma dafnan bil baqi', na nipe utulivu nikakae katika mji wake, nipate makazi katika mji wa Madina, kisha nife nizikwe katika mji, katika uwanja wa Baqi. Huyu mtu mwisho mwisho wa maisha yake kweli alihamia Madina na akafa na amezikwa katika Baqi. Baqi ni kiwanja ambacho amezikwa zaidi ya masahaba 10,000 pale pembeni mwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, akiwepo Sayyidina Uthman ibn Affan, akiwepo Bibi Aisha, wakiwepo amati zake Mtume, watoto wake Mtume, wake zake Bwana Mtume, masahaba wengi miongoni mwa masahaba zaidi ya 10,000 wako pale katika Baqiul Gharqad. Wewe unapokufa Madina unazikwa na wewe pale pale, na wako baadhi ya watu mwaka huu tumeenda nao wamezikwa katika Baqiul Gharqad. Mmoja kutoka Tanzania amezikwa na yeye katika Baqi, kifo kimempata akiwa kule. Na hatujui mtu akifa Maka au Madina tumpe tahnia au taazia. Hujui umwambie tunakupa pole au tunakupa hongera kwa kufa Maka na Madina, kwa sababu ni miji mitukufu, miji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miti yake haikatwi ovyo ovyo. Usiende pale ukawa unakatakata miti, si miti yake inaheshimiwa. La yunfaru saidu, wanyama wake hawafurushwi, wanyama wake usiende pale ukawapiga piga ovyo, wanyama ni muhtaram wa Maka na Madina. Hata kilichodondoka hakiokotwi, hata pochi ukaliona limenona kiasi gani limedondoka, liache, usiliokote, ila limuharif, isipokuwa kama unaliokota una nia ya kulitangazia mwenyewe ni nani, au kulipeleka katika marakiz za kutafuta wenyewe. Bila hivyo liache pale pale. La yultaqatu laqitu, kilichodondoka hakiokotwi. La yaktaba hilaha, nyasi zake zilizokuwa mbichi zile usizing'oe. Miji hii ni tofauti. Maka sala moja kwa laki, Madina sala moja kwa alfu. Ukienda pale patiliza haya mambo huwa unayofanya kwa haraka, lakini usije ukarudi ukaacha sala ukasema mtanipata wapi mimi nimekaa Maka miaka miwili, kila sala laki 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 laki, sasa hivi nakula bonus tu. Abada. Ukirudi haji utakiwa uwe mutawadha, uwe na tawadhu. Maana watu wakirudi haji wengine ndio unaona tayari mimi tena sio mwenzenu, hata nikiacha kuswali mimi hakuna matatizo. Taandika begi lake alhaj kwa herufi kubwa, fulani ni fulani. Watu wakikuta fulani sema huna adabu nini, mimi alhaji mzima unanikataje jina? Kuwa mutawadha. Kwa hiyo historia fupi ya Bwana Mtume ni hiyo, na huu ndio mji aliyoshukia Bwana Mtume, na ndio mji aliyokufa, na ndio mji aliyozikwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho Mtume anasema mwenye kuthubutu akawepo katika mji wa Madina, akahifadhi, akakaa na shida zake, akasubiri, akavumilia joto lake, basi atakuwa miongoni mwa watakaoshufaiwa na Bwana Mtume. Katika hadithi Mtume anasema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na mji wa Madina ni bora kwao ingelikuwa wanajua. La yathbutu ahadun min shiddatiha, havumilii yoyote katika shida zake na maisha yake na dhiki yake, isipokuwa Mtume ni shafi'an na shahidan lahu yawm alqiyama. Hiyo sio miji ya kawaida. Watoto vijana wa Kiislamu, kuweni na hamu ya kuitembelea miji hii. Kuna vijana anatambua kwamba kila wiki anaenda Dubai, ndani ya mwezi anaenda Thailand mara mbili mara tatu, lakini hana hamu ya kwenda Makka na Madina, akaigusa Al-Kaaba au akaigusa Hajarul Aswad, jiwe linalotoka peponi. Lini atakuwa na hamu ya kufanya hivyo? Allahu a'lam.
اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم، ولذكر الله تعالى أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت صلاة، قد قامت صلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا.